Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyopanga chumba cha majini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Kazini siku hiyo nilishinda sina amani, sina raha. Mwili ulikuwa kama umetoka kufanya kazi nzito ambayo sijawahi kuifanya kwa siku nyingi. Wenyeji wa pwani wanaita mavune. Kwa upande mwingine nilitamani sana jioni ifike ili nikaone siku hiyo kitatokea kitu gani kipya kwenye nyumba ile. Kweli bwana, jioni ilifika. Nikaondoka kazini, sikutaka kupitia popote. Dukuduku langu lilikuwa kwenda nyumbani tu. Nilichukua kama saa moja kutoka kazini hadi kufika nyumbani. Nilipofika nyumbani nje nilikuta mfuko wa rambo mweusi, ndani yake ulionekana kuona kitu kwani ulikuwa umetuna sana. Niliinama kupekenyua ili nijue ndani kulikuwa na nini. Nilishangaa kuona ni vipande vya nyama za kuchoma, tena vilikuwa vya moto. Ha, atakuwa nani ameweka? Nilijiuliza mwenyewe, nikauacha pale pale. Mimi nikapanda ngazi za kuingia ndani. Mlango ulikuwa wazi, hali iliyoashiria kwamba wenzangu walisharudi. Nilichokifanya, nilisukuma mlango nikaingia. Nilikutana na harufu ya perfume. Nikahisi walikuwa wakijiandaa kutoka. Jamani, za leo, nilisalimia kwa sauti ya juu licha ya kwamba mlango wao ulikuwa umefungwa. Hakuna aliyeniitikia. Hilo sikulijali sana kwani niliamini kwa kuwa walikuwa ndani. Isingekuwa rahisi kusikia salamu yangu. Niliingia sebleni kwangu kisha nikaenda chumbani. Kuna kitu kilinishangaza sana. Nikasimama kwa mshtuko. Nilikuta sehemu nilipoweka kiberiti asubuhi sio. Nilikiacha juu ya meza. Nikakikuta juu ya kitanda. Niliacha kioo na kitana juu ya kitanda, lakini nikavikuta kwenye stuli. Niliguna sana. Nilikishika kioo na kukiangalia kwa umakini kama kina mabadiliko yoyote, lakini sikuona. Nikashika kitana, nilipokikagua sana pia sikuona kitu cha tofauti. Nikaamua kuchania, nikahisi kuguswa na kitu kama nywele ndefu kama za mtu aliyefuga. Nilikiweka kitana juu usawa wa dirishani, nikaona nywele nywele nene, nyeusi, mwili wote ukasisimka. Ninavyojua mimi, mwanamke mwenye nywele nyingi akichania kitana ndiyo huacha nywele. Sasa mimi nilikuwa na nywele fupi sana, zisingeweza kuacha nywele ndefu kwenye kitana. Hapa kuna kinachoendelea, nilisema moyoni huku nikikaa. Nilishtuka zaidi kuona soksi zikiwa kwenye msumari nyuma ya mlango wakati niliacha chini. Huyu ni nani? Niliuliza kwa sauti ya ukali.
Ghafla nikasikia kicheko kutoka chumbani kwa wale wenzangu. Nilikaa kwenye kochi nikaanza kuangalia sehemu mbalimbali za mle ndani ambazo niliamini naweza kuona mabadiliko mengine mbali na yale ambayo nilishayaona. Lakini sikubahatika. Nilitoka nikaenda sebuleni ambako nako nilianza kuangalia kila kona ya sebule. Nilishangaa kuona glasi ya maji ya kunywa ambayo niliitumia asubuhi kisha nikaacha maji yamejaa, ikiwa haina tone la maji. Mbaya zaidi, iliwekwa juu ya kabati ambapo mimi niliiweka kwenye meza katikati ya sebule. He, hikali sasa. Nilijikuta nikisema kwa sauti. Mara nikasikia kicheko tena kutokea upande wa pili kule kwa wapangaji wenzangu. Sasa nikaanza kama kuhisi kitu kuhusu watu hao. Ni kwa nini kila nilipoongea kwa sauti ndipo na wao waliangua kicheko? Nilijiuliza sana. Niliamua kujaribu tena, nikasema kwa sauti, nitakuja kuwa mtu kweli tena. Nikasikia kicheko tena. Safari hii kilidumu kwa muda. Moyoni nikasema, naanza kufanyia kazi uhusiano wa maneno yangu na vicheko vya wale majirani. Nilitoka kurudi chumbani wakati napita kwenye korido. Nilisimama jirani na mlango wao. Walikuwa wakiongea, lakini niliposimama mimi kukawa kimya ghafla kama hakuna watu. Nilipozama chumbani nyuma wakaanza kuongea tena. Sikufunga mlango ili niweze kusikia wanachokiongea. Lakini jamani, kwa kusema ule ukweli wa Mungu, sikujua walikuwa wakitumia lugha gani katika kuwasiliana. Hata pale nilipojitahidi kutega masikio kwa umakini wa hali ya juu sana. Kuna wakati utadhani wanatumia sana neno .com, lakini ukisema usikilize zaidi unasikia wakisema sana kotoko au kiburate. Wakati mwingine sauti ya kike ikisema kaunto, ya kiume ikarudia hivyo hivyo kaunto. Nia yangu kubwa ilikuwa kuwaona kwa sura na kufahamu kama ni ngozi nyeusi au nyeupe. Hilo peke yake lingenipa mwanga ni watu aina gani ninaoishi nao pale ndani ya nyumba. Nilisikia mlango wa chumbani kwao ukifunguliwa na mimi nikatoka haraka sana. Lakini cha ajabu sikuona mtu akitoka mlangoni. Kulikuwa na kanda mbili pea moja tu, wakati zilikuwa pea mbili. Hii ilimaanisha kuwa pea moja ilivaliwa na kiumbe aliyetoka. Ilimaanisha kwamba mmoja wao alitoka kwenda chooni. Nilichofanya ni kuamua kusimama katikati ya mlango wangu ili huyu aliyekwenda chooni akirudi nimuone. Ni kweli mmoja wao alikwenda chooni, kwani nilisikia mlio wa maji chooni. Nilijitahidi kusimama mlangoni kwangu kumsubiri. Kwa ramani ya nyumba ile ilivyo, asingeweza kutoka chooni bila mimi kumwona, hata kama angekuwa nataka kutoka kwenda nje au wani. Mlio wa maji ulikoma kusikika. Nikawa natumbulia macho kule huku moyoni nikisema, leo ndio leo, asemaye kesho ni mwongo. Hata afanyaje hawezi kunichenga hapa hata kidogo. Nilijisemea moyoni mwangu, ingawa wakati huo mapigo ya moyo yalikuwa yakinienda kwa kasi. Nilipoanza kuhisi muda unakwenda na hakuna mtu aliyetoka, nikampa dakika 3 kwamba lazima atakuwa anavaa, ndio maana anachelewa kutoka. Labda atakuwa anajisaidia haja kubwa, maana wengine huwa wanavua nguo zote, lakini mimi nipo, siendi kokote, nilisema moyoni nikiwa bado nimesimama mlangoni kwangu. Baada ya muda nikasikia watu wakiongea chumbani kwao. Nikashtuka sana, nilijikuta nikisema, ha! Haraka sana nilitupa macho mlangoni kuangalia kanda mbili. Nikaziona pia mbili, nikashangaa. Ina maana amenipita hapa hapa au? Haiwezekani. Asingeweza kunipita hata kama ingekuwaje, nilijiwazia moyoni mwangu. Nilitoka kuelekea chooni nikakuta mlango uko wazi.
Nikachungulia ndani, hakukuwa na mtu. Nikanyosha mikono nikarudi ndani. Nilifikia kwenye kochi sebleni nikahema kwa nguvu, kwani niliamini nimo ndani ya miujiza mikubwa ya ndani ya nyumba ile. Hivi ni kwa nini dalali alinidanganya hivi? Nilijiuliza mwenyewe nikiamini kwamba dalali aliyenipangisha nyumba ile alijua mchezo mzima, ila alitaka kupata fedha tu, ndiyo maana alinipangisha bila kunipa tahadhari. Nilitoka sebleni nikaenda chumbani. Kitandani nikakuta toilet paper ikiwa imekatwa sehemu. Mimi niliacha pembeni ya dirisha, lakini kaonesha kuna mtu aliichukua na kunyofoa kidogo. Kisha badala kuirudisha pale pale, yeye aliiacha kitandani. Mbali na toilet paper pia kuna kikopo chenye vijiti vyenye pamba za masikioni, kilikuwa kwenye stuli jirani na kitanda. Lakini kwa muda huo kilikuwa kimeanguka chini, halafu vijiti vimebaki kama vitatu tu, kwa maana kwamba aliyeingia kuchukua toilet paper ndiyo huyo huyo aliyechota vijiti vya pamba. Nilianza kuhisi kuwa sikuwa kwenye nyumba salama. Lakini kwa uthibitisho upi? Moyoni nikasema nitajua tu mimi ndiyo mimi. Basi nilikaa ndani kwangu hadi usiku ulipoingia. Nikasema nibadili nguo kwa kuvaa bukta na singlet, halafu nitoke kwenda kula gengeni, kwani siku hiyo sikuwa najisikia kupika chochote. Si mara nyingi nilipenda kula gengeni. Nilitoka nikasimama mlangoni ili nifunge mlango wa chumbani. Nilipoangalia chini upande wa wenzangu nilikuta nje ya mlango wao pana vijiti vya pamba za masikioni vikiwa vimetumika tayari. Nikiwa katika mshangao mbele nikaona tishu ikiwa imefutiwa majimaji yenye rangi nyekundu kama damu. Nilitembea kwa wasiwasi. Nikatoka nje, sikufunga mlango kwa funguo, lakini niliubamiza tu. Funguo nilikuwa nazo, nikaenda mgahawani kula. Pale kwenye mgahawa ambapo si mbali sana na nyumbani. Alikuja yule mama aliyeniuliza mimi ni mtu wa wapi. Nilimsalimia, lakini kabla hajaitikia alishtuka kuniona. He, upo kijana wangu? Nipo mama. Nimetoka kazini, nimekuja kupata chochote kitu angalau kidogo. Pole sana. Uoe sasa. Ah, huo ndio mpango wangu mama. Uoe. Halafu mimi nitakupa vyumba viwili pale kwangu na kuahidi. Ah, nashukuru sana mama. Naanza kujipanga. Sawa. Vipi wenzako lakini? Nilisita kumjibu. Nikabaki na mwangalia tu. Naye alibaini kwamba nimepata mshtuko kwa swali lake. Vipi wapangaji wenzako? Naamini utakuwa hujaonana nao bado. Ni kweli mama. Tena hebu nakuomba kidogo. Nilisema nikienda pembeni kidogo ili na yeye anifuate tuongee wawili. Haya, niambie. Alianza kusema mama huyo. Nilimuuliza kama kuna nachokijua chochote kile kuhusu wale wapangaji wenzangu. Alianza kwa kusema, kusema ule ukweli sina kwa undani, ila napenda kukuambia kwamba unaishi na watu ambao unahitajika moyo wa ziada ili uweze kuendelea kuishi nao. Pale mbali na wewe wameshakaa wapangaji wengine 7, tena wote kama wewe, yani hawajaoa. Lakini kinachoshangaza ni kwamba wanaondoka baada ya wiki 2. Mmoja aliondoka baada ya siku 3 tu. Kwa hiyo hakuna hata mpangaji mmoja aliyewahi kukwambia ameona nini kule ndani? Hakuna. Lo, mimi mama, mambo ninayoyaona yanatisha. Kama mambo yapi? Nisimulie kidogo. Nilipotaka kuanza kumsimulia huyu mwanamke, ghafla alitokea msichana mmoja mweupe, mrefu kiasi, amejazia sehemu mbalimbali za mwili. Akaguna na kusema, Kaka Humuli, mambo vipi? Za siku. Nilipata kigugumizi kikubwa kumjibu mambo poa, kwani sikumjua.
Na sikuwa nakumbuka chochote kuhusu yeye. Sura yake ilikataa kichwani mwangu. Wewe ni nani kwani? Nilimuuliza swali. Akaachia tabasamu kwa mbali. Uzuri wake ukaongezeka maradufu. Ha, humuli. Hunikumbuki mimi kweli? Ah, sikukumbuki hata kidogo. Sasa we binti, kama wewe ndio unamkumbuka, si umkumbushe mlionana wapi? Yule mwanamke alisema kwa sauti ya mshangao na ukali kidogo. Alionyesha kama alichukia kwa yule msichana kuingilia mazungumzo yetu. Lakini yule msichana mrembo alimwangalia yule mwanamke kwa macho yaliyojaa hasira na onyo. Mama, hauhusiki hapa, alisema msichana huyo. Najua, lakini unapoteza muda kwa kuzunguka zunguka wakati kumbe wewe unamkumbuka. Umeshajua yeye hakukumbuki na ameshakuambia tayari. Basi wewe mkumbushe. Nilishangaa kumwona yule msichana akibetwa kichwa kama aliyekuwa akiweka vizuri nywele zake. Ghafla yule mwanamke niliyekuwa naye akajishika kichwa na kulalamika kinamuuma sana. Ai, jamani kichwa! Kichwa jamani da! Alilalamika mwanamke yule. Vipi mama? Imekuwaje kwani? Nilimuuliza swali. Kichwa humuli, kinavuta ghafla wii. Nilianza kuogopa. Nilihisi naangukiwa na msala, maana akifa pale na watu waliona nikienda naye pembeni, si nitaojua mimi kwamba nimefanya nini. Kwani mama, una kawaida ya kuumwa kichwa kwa ghafla kama hivi? Nilimuuliza nikimsogelea, ambapo yeye sasa alikuwa ameinama. Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.